Poa.
Shwari.
Shwari.
Hivi unajua msimu wa mvua kuvaa nguo nyekundu hatari sana kwa ajili ya radi.
Na wewe hapo umevaa nini? Si rangi hiyo hiyo.
Mpaka sherehe mpaka nyekundu kweli. Vibaya hivyo wewe. Kuna mimi na nguo nyekundu kwani tubadilike.
We Rahma we, hivi ndio nilivyokufundisha mimi?
Sasa kwani mimi nakosa gani?
Unacheza cheza miziki hapo ya ajabu ajabu, unashindwa kusikiliza kaswida. Hivi mtoto ukoje? Uheshimu hata mwezi mtukufu.
Kuna nini hapa?
Mama, mimi nimekaa hapa nacheza naongea mimi vitu ambavyo hata sivielewi hapa.
Nilikuwa tu najaribu kumuelekeza mume wangu sababu mwezi mtukufu anasikiliza nyimbo za ajabu, nilikuwa nataka sikiliza hata kaswida.
Hivi unajua kama wewe una ila? Tena una ila kwapa kunuka pasipo kidonda.
Kusikuche mtoto kumnyanyasa, kumsema sema tu. Mtoto hata nenepi sasa hivi kaisha kakongoroka. Mtoto akitembea barabarani kasa kalatoli vile. Kama jana nimekaa na mwangalia fanya mazoezi mwanangu, zamani alikuwa na nyama, sasa hivi nyama hakuna. Anacheza kama ndege ataka kuruka, kama ataka kupanda kichwa chake. Yote kwa sababu ya wewe kumsema mtoto wangu. Eh? Unataka ishi vipi huyu?
Nilikuwa najaribu tu kumuelewa.
Ah, nenda bwana huko. Kumuelewesha gani huko? Sipendi kumsema sema mwanangu, mwache. Kama babake sina genge bwana, kama babake sina hela siwachie la kula. Unamsema tu mtoto. Usinitolee macho kama tumbusi. Chukua redio twende ukacheze ndani, muone nani ataka kukataza wewe, twende. Sheri. Twende ukacheze na mimi babako.
Naam shemeji.
Karibu shemeji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Aya, inshallah. Sheikh Abdul yupo?
Ah, yupo ndani amepumzika.
Naomba niite kidogo na neno naye.
Baba Rahma. Baba Rahma.
Bwana nini bwana na wewe?
Kuna mgeni wako huku.
Yaani tusipumzike.
Unahakikisha pumzika.
Maalimu Abduli. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaifa shehe wangu?
Fine. Karibu.
Ah, shehe wangu bwana, huu mguni wa kwako leo. Katika pita pita zangu hapa na pale katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, kwa bahati nzuri au bahati mbaya nilikutana na mtoto wetu Rahma. Sawa. Una habari gani kuhusu mtoto wako Rahma, shehe wangu?
Umefanya nini?
Allahu Akbar. Shehe wangu, Mwenyezi Mungu anatuambia kama kuna jambo baya linamkuta mwezio bila yeye kufahamu lolote, basi inakuwa ni jambo vema sana kuja kumwambia. Nimemkuta Rahma leo akiwa na rafiki yake wako barabarani kubwa, wanavuta sigara mbele za watu. Alafu baadhi ya dini yetu sisi hairuhusu vitu hivyo. Sheikh Abdul, kaa na mwanao mkanye.
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu. Kwani wewe familia yangu mimi wewe nakuhusu nini?
Allah Akbar.
Kuna kipindi nilifikiri watoto wa kike ndio wanakuwa wameombea, kumbe mpaka wanaume. Yule ni mtoto wako wewe. Wewe unapungukiwa nini kuhusu mwanangu mimi?
Baba Rahma.
Wewe kaa kimya. Kama ulivyofundwa nyumbani kwenu, mumeo nikiongea utakiwa ukae kimya. Kimya. Narudi kwako wewe. Yaani umekosa shughuli za kufanya huko na kuja hapa kuongea unafiki na umbea wako. Kwanza huo ni kusengenya, huo ni unafiki, unamwongelea mtu ambaye hapa hayupo. She mzima anakuwa una busara bwana.
Astaghfirullah.
Yaani mkiona mtoto wa mtu anaanza kuwa na mafanikio, kwa sababu mtoto wangu mimi mtani ndio msanii, watu wanampenda sasa hivi, msheka vinyongo katika roho zenu. Yaani nyie maustazi mkikosa mialiko ya ubwabwa huko, mnakosa vya kufanya, mnakuja kusema umbea katika majumba ya watu, ndio nyinyi.
Sheikh Abdul, unakosea.
Ndio nakwambiaje? Mwanangu mwache kama alivyo. Sawa eh? Mwanangu mimi wewe kuhusu kitu. Zile swaga za Marekani wakina Beyonce. Hauangalii video za kizungu eh? Kwa hiyo wewe cheza mbali na mwanangu, muone, yani muone kama picha. Na tena wewe mwanamke. Na tena wewe narudia. Akija huyu mpuzi mwenzako usinisumbue nikiwa nimelala. Shenzi.
Mume wangu.
Allah.
Dadangu, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, lakini kinachoniumiza mimi akili, kila nikifikiria kinaniumiza sana kichwa kuhusu ya shemeji yangu huyu. Mwezi mtukufu unakaribia na hali yake kwa kweli haimpendezi Mwenyezi Mungu. Anafanya vitu ambavyo havipendezi machoni kwa watu, havimpendezi Allah. Mimi natamani siku moja angejumuika na sisi tukaswali pamoja, akabadilika angalau kidogo basi, na mwezi huu ungekaa naye chini kidogo, dadangu, ukaongea naye shemeji.
Mdogo wangu, Kikubwa ni kumwombea tu dua shemeji yako abadilike, kwa sababu kama kumshauri nishaongea sana lakini anisikilizi. Unajua mimi ni mwanamke tu. Anisikilizi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayembadilisha mume wangu. Najitahidi sana kumwombea, siku moja na mimi nifanye dua na mume wangu, nikae kwa amani na mume wangu. Natamani iwe hivyo.
Naelewa, na pia na dua nalo muhimu, unajua hata mimi nikiwa na swali hivi waga na nikiswali namwombea dua mara kwa mara, na pia ningependa hata wewe baada ya muda ukikaa hivi ukipata nafasi dua nyingi, kwa sababu dua zako zinapokelewa zaidi.
Mdogo wangu, kama maneno mazuri namwambia sana, nayo ni majukumu yangu. Unajua mimi ndo mke tena, lazima nimwambie, lakini najua siku moja atabadilika tu mume wangu kwa dua za Mwenyezi Mungu.
Vipi na mwaka huu utafanya kama mwaka jana utafuturisha?
Ndiyo, nihisi itakuwa hivyo.
Maana taratibu yetu unajua, ukiacha wazazi wetu watakuwa hawafurahi kwa kweli kualika.
Tutajitahidi tufanye hivyo.
Eti mimi nitashukuru kufanya kwa Allah tufanyie pesa.
Ndiyo. Mimi namalizia kuosha vyombo, basi niwekee mkaa kwenye jiko, nikitoka hapa tu nipike. Shikamoo.
Achana nayo hiyo.
Vipi baba?
Safi, jambo.
Shwari.
Umetoka nyumbani?
Ah, sijatokea nyumbani.
Mhm.
Baba, mimi na shida.
Nini tena tatizo?
Naomba tu shilingi 2000 nikanunue sigara.
Ah. Yaani wewe kila siku usiseme naomba, sema nataka 2000 nikanunue. Unajua mimi nataka mwanangu ukanda huu wote huu tuwashikishe adabu wakujue wewe ni nani. Nataka utoboe, yani lile topo utoboe kama tunavyosikia Wasafi kina nani. Nataka mwanangu uwe hivyo. Subiri. Nimechelewa kidogo, maembe mmekuta yameisha. Ila kesho zitakuwepo.
Hata ndizi baba tunakula.
Hizi zina oda. Wewe bwana. Sasa njoo maagizo nyumbani njoo. Nani huyo?
Rafiki yangu
Sasa mimi na unajua tugombani mtu na babake, sisi marafiki, sawa? Mimi mwenzako hapo nishaelewa.
hela tu pale.
Ah, hela kitu gani? Hela kitu sasa sikiliza. Sio sigara tu ikavute bangi. 5,000 yako, 5,000 ukavute bangi. Jioni aje hapa. Sawa? Ni hivyo, mwambie mamako eh.
Yaani
Mbona umesimama?
ngoja kwanza tu nikwambie. Zakia una bahati.
Nipange. Basi yani.
Yaani shoga baba akakuelewa ile ile. Wewe kwa muone hapo kana kuangalia angalia.
Hata mimi nimeona hilo shoga.
Yaani yule ana vichinchelo hivyo vichenji utapata kama vyote.
Sasa hivi ndio naelewa shoga yangu.
Sasa sikia, mimi kanipa hela nikupe. Hii hapa.
10,000.
Awe?
Sasa nini na mbona nataka kuzingua?
Una change hapo, una 5,000.
5,000 ya nini sasa? Na mbona nataka kuzingua? Kwa hiyo baba yako alipokupa alikwambia unipe 5,000 na 10,000 yote nataka kuzingua sana hela.
Tunagawana tano tano, wewe vipi?
Kwa hiyo mimi nikitoka na babako na natoka naye.
Basi fresh.
Hii ya kwangu.
Mume wangu, Baba Rahma.
Hamna baba lako wala ni mimi kila siku upumbavu kila siku bwana.
Unaomba unisikilize, wewe ndio kichwa cha familia. Utakachokisema huku ndani kila mtu atasikiliza mume wangu.
Nakwambia vipi? Kama mimi ndio kichwa cha familia, hilo jambo lako haliwezekani.
Hili ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu jamani.
Wewe kufunga kipaji, kukana njaa kipaji ujue. Kukana njaa kipaji, nimesema ndani ya kufungiki. Kwanza niulize kitu kimoja. Asubuhi mkiamka nyinyi madirisha mnafunga mfungi?
Tunafunga mume wangu.
Inatosha. Kufunga mwacheni okwi. Usipige sakafirulai na wewe. Tena wewe mtoto wa kiume unakaa unajadiliana na dada yako, mnaalika watu hapa waje kufutu, mnawalisha nini nyinyi? Mbuni shilingi 10 hamna. Mnategemea mifuko ya watu. Nimesema ndani hakufungiki. Labda milango na madirisha. Habari ndiyo hiyo. Tumeelewana? Eh? Mmenielewa bado hapo? Hili ndio jembe sasa. Umeelewa jembe hili? Hili mimi ndio jembe langu. Mtoto wangu anaimba mtaani hapa, napata sifa, baba mwenyewe na kipaji, familia yenye vipaji tupu, mtoto na baba yake. Sio mtoto wa kiume anakaa ndani ajifungia na video. Chuma unacholamina dadako na wewe unaingia kama sijakuona dadako kitu gani? Eh? Naona kabisa nimeoa mtu na dada yake sasa. Shenzi tena nisisikie tena swala la kufunga ndani. Fungeni madirisha na milango inatosha. Kufunga mwacheni okwi. Shenzi style.
We mtoto wewe, nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe kutembea na Barahma wewe. Kwa kipi cha kutembea na Barahma wewe?
Kwanza dada samahani. Subiri kwanza ni wewe Marama kakuoa. Kakuoa yule.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe lile genge lile linataka kukutia wewe tamaa, si ndio?
Angekuwa amekuoa afadhali. Hata kukuoa hajakuoa. Linanitia uzimu wa nini wewe mwenyewe pale?
Nakwambia lile genge ndo linakutia wazimu.
Mume wako yule.
Wako yule.
Muone mtoto mdogo. Ndio maana nikienda bana kuta mara nyanya zimepungua, mara vitunguu vimepungua. Kumbe wewe Baba Rahma ni wa kwangu.
Hujui kama na familia yake?
Baba Rahma ni wa kwangu.
Hujui kama na familia yake yule?
Familia yake inanihusu nini mimi?
Hujui kama na familia yake?
Familia yake inanihusu nini mimi?
Kama vitu vinapungua napeleka katika familia yake.
Niangalie mtoto, niangalie vizuri, niangalie kuanzia chini mpaka juu.
Ehe.
Hebu niangalie kwanza.
Nishakuona tipwa tipwa una lolote. Uko huko tu tipwa tipwa na ndio maana katikisa mie mtoto bado
Wewe tipo tipo ndo habari ya mjini. Baba Rahma utamwacha tu. Nakwambia Baba Rahma utamwacha. Kama sio mimi wewe unaniita tipo tipo.
kama yeye ataweza kukuacha wewe, wewe unawezaje kunihatarisha naye?
Si unaniita mimi tipo tipo.
Baba Rahma, Baba Rahma. Naomba nisikilize basi japo dakika chache tu.
Wewe mambo ya kuongelea ndani unataka kuongelea nje, sio? Umeona ndani haitoshi. Sasa ongea, kila mtu mpe faida hapa mtaani. Sasa ongea.
Kiukweli mambo uliyofanya jana mume wangu umekosea sana. Yule si rafiki wa mwanao, unaenda kugombania kile kitoto kidogo kinakupa nini?
Wewe dini umesoma vizuri?
Nimesoma
Mtoto wa kiume wa Kiislamu anahitajika kuoa wanawake wangapi?
wanne mmoja.
Mimi nina wanawake wangapi? Sasa wivu wa nini?
Lakini mume wangu ungewaoa ili nijue nina wake wenzangu kulikoni hayo unayofanya huko nje.
Wewe huwezi ukanunua gari bila kupima injini. Lazima uone chombo ndani ya maji kinaenda, ndio mambo yanaenda eh.
Unakosea mume wangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Wewe ni mtoto wa kike tu. Na mahitaji yako yote nakupa hapa ndani. Ukihitaji pesa ya chakula unakula kwa wakati. Kwa usinitibue, usinichanganye na usitaki nikatili hata familia yenyewe, sawa eh? Usinifuatilie.
Mume wangu naomba ubadilike.
Bwana wewe unaambiwa, wewe nani unaambiwa kila kitu uelewi eh? Sawa eh? Usiniharibie siku. Wewe mtoto wa kike tu. Sawa eh? Na utaendelea kuwa mwanamke. Kala.
Mama naye kama nilivyokuambia, kiukweli mume wangu sasa hivi amebadilika, yani ananisumbua. Katikati ya swala anakuja anakanyaga mswala, hajali kama mimi na swali, hajali niko katika, yani simuelewi kwa kweli.
Subhanallah. Ndio amefikia hatua hiyo sasa hivi. Jitahidi mama yangu. Vile unavyoswali kila siku na kumwombea dua, atazidi kubadilika na atabadilika na imani atabadilika.
Sio kwamba mimi sifanyi hivyo. Namuomba Mungu kila siku ambadilishe mume wangu. Natamani siku moja ni swali na mume wangu, tuelewane na mume wangu. Natamani iwe hivyo siku moja. Namuomba Mungu kila siku, lakini sijui kwa nini hapokei dua zangu. Mpaka nakata tamaa mimi.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Siku zote mwanamke katika ndoa anatakiwa awe mvumilivu. Endelea kumwombea dua, endelea kuswali na Mwenyezi Mungu atasikia kilio chako. Atabadilika.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ila usijali.
Ase nimekubali. Ah, nimekubali bwana. Ah, umepiga hatua. Manake ule msebule nilivyouona ule, nikasema hii Kenya au Uganda hii. Manake Tanzania sijaona kama sebule kama lile. Hatari sana. Hatari.
Naona na ile gari umeiona, si ndio?
Nimeiona sasa, nakwambiaje? Usije ukamwacha mume wako. Manake sio kwa mgali ule na sio kwa mjumba huu.
Baba, mimi sina mume.
Hey. Hauna mume? Sasa hizi mali umezipata wapi? Umepataje pateje? Niambie na mimi basi ndugu yako.
Baba, una moyo?
Moyo upo. Yaani moyo nao.
Una uvumilivu?
Ushinde wewe yani.
Sasa sikia. Hizo mali zote hizo nimezipata kwa mganga.
Kwa mganga? Usiniambie wewe. Umepata kwa mganga? Sasa nisikilize basi, na mimi nifanyie mpango nipeleke kwa mganga. Nishachoka hali ya umaskini ndugu yako. Mimi ndo wa kwako, wewe wangu. Nipeleke na mimi nifike hata at least kama wewe hivi.
Basi fanya hivi, kesho asubuhi mapema uniwahi kabla sijaenda sokoni.
Kweli.
Nitakupeleka baba.
Yaani nitakushukuru, nitakushukuru. Unajua kwa sababu gani? Ukinipa 10,000 nitaira, nitaitumia. Utanipa 20,000 nitaitumia. Utanipa laki itaisha. Lakini ukinisaidia hilo na mimi maisha yangu yatakuwa mazuri. Na hata mimi nitakuwa nakuombea dua njema wewe.
Fanya hivyo, kesho nitakusaidia, nitakupeleka kesho.
Basi sawa. Mimi kuna mtu mmoja bwana analetea mzigo pale gengeni, si vyema kaja kanikosa pale. Akakuta tu genge nimelifunga, acha nimwahi.
Ah, basi sawa.
Mimi kesho kabla hujaamka nimefika.
Basi sawa.
Haya.
Haya.
Unafanya nini hapa?
Mtakabwa mwekea mchuzi. Mle vitu na mchuzi. Alafu sheria zake unatakiwa ule na vijiti.
Unataka utajiri, utayaweza masharti?
Ndio. Mimi niko tayari kwa lolote ile, mimi shida yangu tajiri.
Inatakiwa uwe na moyo, moyo wa ujasiri unao? Una moyo wa ujasiri wewe?
Moyo nao ndio.
Tumogele, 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 atumogele, tumogele gwe, atumogele. Aya. Ngoja niite mizimu.
Mambo tena vizuri.
Utapata kila kitu unachotaka.
Kwa mizimu inakuja hapa nini?
Baba.
Eh.
Yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kila apangalo Mwenyezi Mungu hakuna anaweza kulipangua. Ndugu yetu katangulia, lakini sisi tutafuata. Kwa naomba kuwa na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu.
Sheikh Boy.
Naam.
Wewe ndugu yangu katika imani, nasi Waislamu tumeandikiwa kabisa kupitia mitihani migumu kama hii. Kilichobaki kikubwa ni kumwombea dua huko alikoenda afike salama. Pole sana Sheikh. Pole sana.
Asante. Kikubwa tu mimi nawashukuru ndugu zangu kwa kuja hapa leo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Allah tu. Kila lipangalo Allah mja hawezi kulipangua. Kubwa tuombee dua tu ndugu yangu apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusubirie tu wakati ukitimu hapa tukampumzishe ndugu yetu. Mimi nashukuru sana ndugu zangu kwa kuja.
Inshallah Sheikh wangu. Poleni sana jamani.
Asanteni.
Poleni sana.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Asanteni.
Mnaonaje mazingira yetu mapya?
Mazuri.
Ni wiki mbili sasa tuko katika mazingira mengine tofauti na kule mtaani. Lakini nina furaha na pia nina jambo nahitaji niwaambie ambalo linahusu mazingira yetu tuliyokuwa nayo hapa. Sisi tunaelewana kwamba wewe una chumba chako nimekupa, pia mimi na wewe mke wangu tuna chumba chetu kile. Bali na hapo kuna chumba cha store. Alafu tuna sebule nzuri na sebule kubwa. Lakini chumba kimoja ambacho sijakihesabu na hicho chumba kina maana. Na ndio maana sijakihesabu. Nisingependa kuona shemeji yangu na mke wangu mnafungua kile chumba cha katikati. Nisingependa kuona kile chumba kinafunguliwa.
Kwa nini?
Nina sababu zangu za msingi. 50% ya biashara zangu zote ziko mule ndani. Kwa hiyo nisingependa kuona kabisa kile chumba kiki hata kikiguswa. Sitokuja kumuelewa mtu kwa hilo.
Lakini mimi ni mkeo.
Hata kama na mimi ni mmeo, na mimi ndio kichwa cha familia, na mimi ndio ninayepanga kila kitu ndani ya nyumba hii. Na maamuzi yangu nimesema chumba kisifunguliwe. Na sidhani kama utakuwa na kitu ambacho unakihitaji katika chumba kile, maana vyumba vipo, kila kitu kipo. Na imani nimeeleweka. Na nimepata tu sifa kwa majirani, wamewapenda sana, wanasema ni wastaarabu. Kwa hiyo tuendelee kuishi hivyo na majirani. Unajua majirani ndio ndugu, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, nafikiri taarifa nishawapa na mmenielewa. Mimi niko ndani napumzika. Kwanza kabla ya yote, acha nikushukuru. Yule mtu ni kiboko. Yule mtu shida sana. Yule Nux kaweza kubadilisha maisha yangu ndani ya wiki hizi.
Ndio.
Sasa hivi nina nyumba nzuri. Nina gari za kutembelea. Sasa hivi biashara yangu ya genge nimeisahau kabisa. Bwana asante sana.
Usijali.
Nashukuru mno.
Usijali.
Ndio.
Usijali. Yaani unaona hivi na bado vitu vingine vinakuja mbele.
Ndio. Mimi nitavipata. Mimi wote nitavipata. Sasa kama nitavipata kweli mimi hivyo vitu, zawadi yangu kwako lazima nikununulie Land Rover wewe.
Hebu subiri kwanza. Hivi unafahamu kama mimi nina boti?
We, una boti?
Nina boti mimi kabisa. Nasafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Se, umepiga hatua kubwa sana. Siku zote ulikuwa wapi wewe?
Na hizo boti hizo nakwambia utazipata na wewe.
Mimi nitavipata. Sijui nitakubeba kwa mbeleko gani mimi wewe. Asante sana. Nashukuru sana sana sana.
Usijali.
Nashukuru mno. Sasa juisi gani unatumia labda?
Mimi nataka maji.
Maji tu. Basi ngoja nikuletee. Yaani mimi nakuwa mhudumu wako wewe.
Kiukweli mjomba, mimi mume wangu simuelewi. Kuna vitu ambavyo anavifanya katika nyumba na kuwa sivielewi.
Naam.
Ndio. Kwa sababu pale nyumbani kwanza kuna masharti yameweka katika ile nyumba mpya tuliyohamia. Vile vile mjomba, kumbuka sisi tulikuwa katika hali ya chini. Ghafla tu tunakuwa matajiri. Lazima niwe na wasiwasi, alafu hajanishirikisha mke wake kwamba zile mali amezipata vipi. Yaani ghafla tu eti tumekuwa matajiri, tumetoka katika hali ya umaskini. Nina mashaka na zile mali za mume wangu kwa sababu hata pale ndani katupa masharti, hakuna hichi chumba, hakuna mtu yeyote kuingia isipokuwa yeye tu.
Mimi nasema kitu kimoja. Unajua Mwenyezi Mungu yeye ni kila kitu. Mimi naweza nikasema kwanza mumeo, kwanza umuombe dua katika zile sala zako unazoswali, umuombe dua ili mradi azidi kufanikiwa.
Mjomba, lazima niwe na mashaka kwa sababu mume wangu hakuna kazi yote anaifanya zaidi ya ile ya genge na ameshaacha. Sasa hivi pesa zinaingia tu zinaingia tu, uelewi pesa zinatoka wapi.
Mungu anasema usimpe mtu ubaya kabla hujauona ubaya wake. Kwanza unayaona yale mabaya aliyoyafanya, alafu ndo unarudi sasa kuwa we mme wangu ni mbaya, unafanya hivi na vile. Lakini kama anakwenda vizuri, basi inshallah tumombe dua. Ila ukitaka kujua zaidi ya mumeo, mche Mwenyezi Mungu. Ni kuswali swala tano siku na mchana, kumuomba Mwenyezi Mungu wako, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini kama ukifikiria ushetani, basi hakuna kitu unaweza kukipata. Mwenyezi Mungu atakuwa anaangamiza tu. Mimi nadhani kama utakuwa na swali, mumeo mwenyewe atakwambia mke wangu, mi mali nimepata hivi na hivi na vile. Sijui tumeelewana hapo? Inakuwa ni wepesi kwako, unaelewa. Sijui mnisikia ninachoongea.
Nimekuelewa.
Huyu ndio Mungu wa kweli. Mungu hakutaka hata kidogo mambo ya ubabaifu. Ametaka kila kitu kipite katika njia zake. Mwezi mkubwa huu. Mwezi mkubwa huu si mchezo.
Kiukweli mjomba, mimi nimekuelewa na mawazo yako kwamba ni swali sana, nitayafanyia kazi.
Naam.
Kingine nilikuwa naomba kesho ukaribie ili tuweze kufuturu pamoja.
Inshallah. Mimi najua wewe kila unapofika mwezi fulani unafutulisha. Na mimi vile vile inapofika chungu cha 15 inshallah utamwambia mumeo pamoja na wanangu wajomba zangu hao, basi wote nao vile vile waje kufuturu.
Sawa.
Sijui tumeelewana hapo?
Nakuelewa.
Kwani kitu kikubwa ni kama hicho. Najua mimi siku ya kesho tajiandaa vizuri, takuja.
Sikia mchizi wangu,
Unaelewa?
Sikia.
Mimi kuna kitu sikielewi, unajua yani. Ujue dogo tangia avute, ujue kifo chake mimi sikielewi, ujue.
Yaani katika vitu ambavyo vinanichanganya mimi akili, cha kwanza ni hicho. Kwa sababu yani jinsi mazingira yalivyoendaenda. Yaani mazingira ambayo hayaeleweki kabisa. Yaani inaonekana hapa katikati kuna kitu.
Na mimi kama nikiangalia nini kipiga mastimu yangu nini nikipiga kichwani nini naona hapa kuna chezo, umeelewa? Yule dogo kuna mkono wa mtu, yule dogo kapigwa mambo ya kishetani, si tunaelewa au ni shaelewa?
Hata mimi nimeliona hilo.
Sho tu, umeelewa sijui. Mimi hapa ujue sometime nikiatimbaga town Arusha nini au sio bwana kwa wanangu kwenda kuchukua ganja na nini kule kuna mchawi wangu au sio bwana yake nipigaga makolombingo nini kichwani akinombea madua nini kuna wale hata makapelo mwanangu mimi nikikatisha nini hawanikamati. Umeelewa? Kama vipi tunayamtimbia?
Yaani katika siku ambazo umeongea kitu cha maana leo. Kwa hiyo unasemaje sasa mshikaji wangu? Tunaibuka au vipi?
We kama vipi tuyatimbe? Yaani sio unauliza kwa sababu ule pale na kioo ile akifanya mandingo nini namna gani nini unamuona mtu yule ngali ngali yani.
Haina shida mshikaji wangu.
Baridi kama vipi chomoka.
Twende.
Kwa hiyo ni nyie ndio hodari wa kufuatilia familia za watu, si ndio? Tena na wewe mtoto wa kiume unakosa kazi ya kufanya, unaongoza tunaona unapoenda ni kuzuri huko. Eh? Huko unapoenda unakuona kuzuri. Na wewe mwanamke. Na kujua kuanzia unyayo mpaka utosi. Kila kitu chako nakijua. Una kipya au unataka tena? Unataka tena? Labda tamu nikupe. Sema. Na wewe najua business yako unaoifanya. Wewe ni pusha, unauza bangi. Sasa usitake nikakuharibia kabisa, nikatumia pesa yangu kukuletea mafande na ukapotea kabisa mtaani. Nitakupoteza. Sawa eh? Halafu niwaambie kitu kingine, mimi ile familia yangu, Na yule mimi ni mwanangu na najua everything for familia yangu. Kwa hiyo tusifuatiliane na huyo mganga wako kwa taarifa yako napoenda hana nguvu yoyote kwangu.
Naam, Shebui.
Naam mjomba.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua jina lako kubwa,
Fahamu.
jina lako kubwa lipo katika maongoni na wale maswahaba wale na bui wale, majina makubwa sana. Sasa lazima ulifatishe ninavyotaka. Unajua huu mwezi wa Ramadhani, mwezi huu ni mkubwa sana. Kila kijana utamwona anafuatilia kila kitu. Mwingine atasikia na beti, mwingine anafuatilia mpira, mwingine anafuatilia kitu fulani, lakini kuwa kufuatilia Mwenyezi Mungu anakopo wazito sana. Leo mtu anaenda kuangalia mpira ndani ya dakika 90 anauangalia mpira, lakini kwa ndani ya dakika 90 hizo anashindwa kwenda msikitini dakika 5 tu au 2 akaswali, akimaliza kurudi kwake nyumbani, akitoka hapo tena dakika 5 zingine zinamshinda hizo. Lakini mtu anakaa kwenye kiti hivi anauangalia mpira dakika 90 mzima. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa hata wewe ufate hizi njia zangu, mcha Mwenyezi Mungu, kuswali, kupata sunna, chukua tasbihi yako, vuta uradi vizuri.
Lakini mjomba, mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa na mjomba kama wewe, kwa kunipa darasa nikiwa na mawazo mjomba, kitu akienda sawa nakuja kama unaniweka sawa mjomba kwenye mstari ulionyooka.
Naam mjomba. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Allah akuweke.
Nakwambiaje mjomba?
Naam mjomba.
Mimi nataka ufate njia zangu.
Nitafuata mjomba, nafuata
Fata njia zangu kama nilivyokuwa mimi.
Basi mjomba, mimi nikuaje. Mimi hapa niache nielekee kwa sababu wakati huu.
Naam mjomba. Inshallah. Wakati tama.
Haya bwana mjomba.
Haina neno mjomba.
Haya, kwaheri bwana mjomba.
Hamna kitu kinachoharibika mjomba.
Haya mjomba.
Haya haya. Ala kuli hali. Mambo mazuri hayo bwana. Mungu akuzidishie.
Ama hakika Mwenyezi Mungu ametupa kazi ngumu sana ya kila mmoja kuwa ni mchunga wa mwenzie, na huu ni mtihani kwa Bwana Abduli. Hatupaswi kumchoka Bwana Abduli kwa sababu kila anachokipanga Mungu kina sababu zake. Leo hii Bwana Abduli mtakaposema nyinyi hamumtaki, mnamkataa au mmemchoka kwa matendo yake, mtakuwa mnakosea na mtakuwa mnaingia katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, qala sallallahu alaihi wasallam, ithnani la yandhuru Allahu ilayhima yawma alqiyama, watu wawili hatowaangalia Mwenyezi Mungu watu wao siku ya Kiyama. Wa kwanza qati'ur rahimi, mwenye kuvunja udugu, wajaru sui, na jirani muovu. Sasa nyinyi kumkataa au kumuona huyu mtu tumemchoka atufai, mtakuwa mmeingia kwenye kipengele cha qati'ur rahimi, kipengele cha kuvunja udugu. Na mbali na hivyo, wewe ni mke tayari utakuwa umeitingisha ndoa au umeivunja ndoa, kitu ambacho mbingu na ardhi zitakuwa zinatetemeka pindi ndoa inapokuwa inavunjika humu duniani, basi mbingu na ardhi huwa zinatetemeka na malaika wanakasirika. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatupaswi kulifanya hivyo. Kinachotakiwa ni kuzidi kumsomea dua, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, i'malu bi ta'atillah wattaqu ma'asillah, amrishaneni au fundishaneni kufanya mambo mema na kukatazana yale yaliyokuwa maovu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Nafikiri tusome dua kidogo kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutia baraka na azidi kumuondoa katika ile migogoro aliyokuwa nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryaqil aghyari wa miftahi babil yasari sayyidina Muhammadin al-Mukhtari wa aliyal athhari wa sahabiyal akhyari adadi ni'amillahi wal ifdari wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Basi shukrani, Mungu awafikishe salama. Tuzidishe kusoma dua, chochote kitakachokuwa kinajili tusiache kuzidi kuomba dua na kufahamishana inshallah.
Nashukuru.
Haya, inshallah.
Mizimu yangu na kuamini, mizimu yangu na kuamini, na kuamini mizimu yangu, mizimu yangu, kesho saa 7, kesho saa 7. Mchizi ukampate, mchizi ukampate, mchizi ukamfikie, mchizi ukamfikie.
Dunia nzima, dunia nzima. Hakuna mwenye uwezo kutembea na mume wangu, kutembea na mume wangu. Hakuna mwenye uwezo kutembea na mume wangu, kutembea na mume wangu.
Wewe mama, wewe mama. Ya.
Aya.
Safi sana. Kafara zinaendelea vizuri.
Lakini mimi nimekuja kwa ajili ya kutekeleza wajibu wangu. Uliniambia baada ya kipindi kifupi nirudi, na ndio maana nimerudi.
Mwezi unakaribia kuisha na mfungo unaisha huu, sikukuu zinakaribia.
Kweli.
Inatakiwa tufanye kafara kubwa, kafara nzito.
Nafikiri ni kunitajia tu mnyama gani anayefuata sasa hivi, kama mbuzi, ng'ombe, kuku. Mimi niko tayari kwa lolote lile.
Hatufanyi kafara ya mnyama, tunafanya kafara ya binadamu. Na uona utajiri na yaona mapesa kede kede, utapata mapesa kede kede. Inabidi umtoe mkeo kafara.
Labda mganga, samani, lakini hatuwezi kufanya kafara ya watu hata wawili wengine tukafidia mke wangu.
Haiwezekani. Mkeo ana nyota kali, naiona mipesa kede kede, utapata mafaranga.
Basi sawa, mimi niko tayari. Niko tayari kumtoa kafara mke wangu, ndio.
Uko tayari?
Lakini samani, naomba niulize kitu kingine. Je, kwa mke wangu ndio itakuwa kafara ya mwisho au mizimu inaweza kaja kanitamani hata mimi mwenyewe?
Kafara zinaendelea mpaka utakapochoka utajiri.
Du.
Na ukichoka utajiri utachakaa, utakonda, utabaki na umaskini wako. Kamata hii,
Nikiweke chini tu.
weka chini, kamata.
Aya.
Oh, toto bunye! Oh, toto bunye! Oh, toto bunye!
Aya.
Nenda. Nenda mwana kwenda, nenda. Nenda mwana kwenda, nenda.
Aya.
Nenda.
Aya. Aya.
Mimi katika kumbukumbu zangu bwana Shehe, huyu bibie dakika za mwisho alikuwa anatembea na mume wa mtu.
Naam.
Usalama upo lakini jamani. Kwa sasa huyu bwana aka umeona bwana. Kwa hiyo mara ya mwisho huyo alitembea na mume wa mtu. Umeelewa? Hicho ndo kitu kikubwa sana alicho mama. Umeona? Kwa hiyo mara ya mwisho sasa hiyo acha. Umeona? Kwa hiyo mara ya mwisho sasa ndio akitembea na mume wa mtu. Sasa alipokuja pale maskani nikashangaa, nikaona kweli huyu hali yake imefanya nini? Imebadilika.
Simu yangu ni sawa. Angalia tu usipasue.
Sasa okay. Unaona, kwa hiyo hivyo ndio ilivyotokea. Huwa ametembea na mume wa mtu.
Bwana akiendelea inabidi tumfunge kamba kwa usalama wetu.
Mimi naona hilo itakuwa jambo sahihi kabisa.
Hapo mimi nimekuelewa vizuri sana. Na hili naweza nikasema kuwa ni fundisho. Naweza nikasema kwamba hili ni fundisho kwa wasichana au mabinti wote ambao wenye tabia kama ya huyu, kwa sababu si jambo vyema. Huyu anasumbuliwa na vijini vijini tu, vishetani shetani na vinyamkela ambavyo ndivyo vinavyomsumbua. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye dua. Huyu anasumbuliwa hivi na ushetani ushetani, upepo, vinyamkela vinyamkela, vile vishetani shetani. Kwa hiyo tufanye dua, Mungu ajalie heri. Eh bwana, hebu kachukue maji bombani pale kidogo kwenye kikombe. Kijana.
Tulia, tulia, tulia kwa watu. Tulia kwa watu. Sawa. Tulia kwa watu, sawa.
Ustaz.
Tulia,
Enzi zangu nishamchapa makofi.
tulia basi. Tuendelee tu ustazi.
الفتاة القبول من تمام كل الصعب بالنية للقبول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين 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 والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون.
Push, una nini?
Tulia. Amekuita pushi. Tulia mama. Uko sehemu salama, tulia. Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu ameleta shani yake, ameleta kheri zake. Mungu amejalia heri kama nilivyosema pale awali. Hili litakuwa ni fundisho kwa wasichana na wanawake wote ambao wenye tabia kama za huyu binti. Si vizuri hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kufanya mambo ya kimaasi. Si vizuri kwa kweli, na Mungu hapendi. Kwa hivyo tufanye dua kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم نسألك يا رب خير أنيس، واكفنا اللهم شر كل جليس، واكفنا للتمجيد فيه والتقديس، واكفنا شر الغوي إبليس، ونجنا من العذاب البئيس، وبصرنا عند ملتبس وتدليس، ونزهنا عن التهويه والتميس، واجعل عندنا من الخبيث فضن كل عيش يا Rabbi ra'iq ar-ra'is bil khasis wal ila takhalqi bidud al khalq an-nafis wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametukabalia dua yetu, amemuondolea yale mapepo machafu na vile vijini vinyamkela ambavyo vilivyokuwa vimembadilisha akili. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni fundisho kwa mabinti na kwa wanawake wote wenye tabia ambazo kama alizokuwa nazo hapo awali. Na mimi nimekuhusia uachane na hilo swala, uachane na mambo mabaya, urudi katika mstari. Hili kwako tayari iko ni fundisho. Ulikuwa umekuja hujielewi, sasa hivi unajielewa. Mimi nafikiri nisizungumze sana.
Labda mimi shehe niongee kitu kimoja kikubwa sana.
Naam. Naam.
Mimi pia na makosa yangu sana, nimemkosea sana Mola wangu. Mimi mwezi wote huu mtukufu wa Ramadhani, kiukweli nimefanya mengi sana mabaya, kiukweli inaniuma sana. Mimi nilikuwa nauza bangi kwa vijana wenzangu mwezi huu mtukufu, kiukweli, na mimi naweza nikasema pia nimechangia pia kuwaharibu hawa. Nilikuwa nikifanya mambo mabaya ya kumuudhi Mola wangu mtukufu, na mimi naahidi kuanzia leo hii nakiri kwa Mola wangu, niko tayari kubadilika, niko tayari kubadilika kabisa. Hata jamii inayonizunguka ione kama kweli mimi nimebadilika kiukweli.
Pole, usilie kijana, usilie. Chozi lako Mwenyezi Mungu amelisikia, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na wewe kwa chozi lako lilivyotoka unaonekana kabisa umeumia katika moyo wako na unatubu toba ya kweli kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Ama hakika Mwenyezi Mungu ameshakusamehe.
Tuache tu, lakini nitasamehewa mimi kweli.
Unasamehewa na umeshasamehewa. Kikubwa, ili kudumisha toba yako, unatakiwa ufanye mambo mema, uendelee kufunga, uache na mambo ya kinyume. Yaani kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa unauza bangi, ni swala baya sana, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alipendi kabisa. Hata mitume yake yote itakuwa inakurahani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameisikia toba yako, achana na hivyo vitu. Kuanzia kesho na wewe uwe umebadilika, uanze kufunga, uweze kuhudhuria swala, uweze kuswali swala zote. Mungu akuzidishie kila la kheri. Tuseme inshallah. Mungu ajalie kheri inshallah. Sheikh Fadhili, inshallah Mungu azidi kuleta kheri.
Lazima ufe, nitakuua kwa mikono yangu.
Shemeji. Pole shemeji.
No.
Shemeji. Kwa tatizo ni shemeji. Shemeji.
Nakufanya kisutio, nakufanya kisutio, na kukunywa supu na majini yangu.
Nakufa.
Huwezi kufa mume wangu.
Chinja wewe mke wangu.
Hapana mume wangu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. وحق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل نفس عذاب مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ دخلناها فليقتل العالم ولقد قدرنا ولا حتى عاد كالعرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك
Kidogo baba. Geuka huku baba, geuka. Geuka kwanza, geuka baba. Geuka. Geuka, geuka.
Tuko wapi hapa?
Baba, hapa tuko msikitini. Ehe. Tuko msikitini hapa. Na maana ulikuwa na maradhi makubwa sana ya stroke ya mdomo nini. Tukasema hata tukikuacha sehemu nyingine utaondoka. Tukaomba mashehe hapa. Tukakuleta hapa, umekufanyia kisomo, inshallah Mwenyezi Mungu amepokelea. Sasa uko vizuri, ndo kama hivyo.
Nimemkosea sana Mungu. Nimemkosea sana Mola wetu. Nimemkosea sana Mungu. Nimemuua mwanangu kisa utajiri. Ilikuwa ni muue mke wangu, ndio haya yamenikuta. Sikuthamini familia yangu hata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa natembea na watoto wadogo mimi. Namkumbuka sana mwanangu, naumia juu ya mwanangu. Shezimu imeniambia mengi, sikutaka kusikiliza mimi. Dunia imenifunza. Ulimwengu umenifunza mimi. Mungu nisamehe.
Pole baba, pole baba. Mimi nakwambia kitu kimoja na kusihi kuwa kama ulikuwa kwenye ubaya huko, na kama ulikuwa unacheza ndombolo, mambo ya aje hayo. Manake mengi umeongea.
Mwanangu.
We bwana, rudi tu kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako. Rudi kwa Mola wako baba. Hawa ndo mashehe wetu watufanyia kisomo. Umenielewa hapo? Na mpaka inshallah Mungu katuzidishia wepesi upatikana na uko vizuri kwa ajili ya Allah. Naam baba, kama kuna lolote basi muongee.
Bwana Zimwi, ulikuja na mgonjwa, hali yake ilikuwa mbaya, yuko hoe hahe. Kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani tumemuomba Mwenyezi Mungu, Mungu ametufanyia wepesi.
Ndiyo baba.
Mgonjwa wako huyo ambaye yeye alifanya mambo yasiyokuwemo katika dunia, akataka kumuuza mwanawe, akataka kumuuza mkewe, au sio bwana? Kufanya mambo chungu mzima ambaye hayataki Mungu. Lakini wewe sasa ulivyoona vile ndugu yako ukamleta kwetu sisi mashehe, na sisi tumemuombea na Mungu kakubali dua, kisha kuwa nzima mgonjwa wako. Kwa hiyo mambo tena mabaya kama haya yasiendelee.
Umesikia maneno hayo? Manake uache kucheza ndombolo tena, umenielewa bado?
Nimeelewa.
Haya. Si mashehe, tunaomba ruhusa zaidi. Mwisho.
Basi inshallah.
La ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Alhamdulillahi alladhi qala laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kumtakia rehma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pamoja na hali zake na maswahaba zake wote. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shifaa aliyotujalia sisi Waislamu. Nasema ashifaa kwa sababu ukiangalia miongoni mwetu kuna wengine walikuwa wachawi, kuna wengine walikuwa wavuta bangi, kuna wengine ndio walikuwa mataita wanauza bangi, kuna wengine walikuwa walevi, wanywa pombe, washirikina. Mambo yote mabaya mabaya yote tulikuwa tunayo sisi. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia shifaa, kila mtu ameachana na jambo hilo, ametuongoza katika siratum mustaqima. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Allah ametupa baraka kutujalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sisi Waislamu kupewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni baraka kubwa kwetu. Ni mwezi ambao umejaliwa kheri nyingi sana na umetenganishwa na shari nyingi sana. Hivyo hatuna budi kufunga ili kuonyesha unyenyekevu wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, tumewahalalishia funga kama tulivyowahalalishia waliopita kabla yenu, lengo ili mpate kuwa ninyi wacha Mungu. Ayyama ma'dudat. Funga yenyewe ipo kwa siku chache sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na funga hiyo hiyo, faman kana minkum maridhan, endapo kati yenu mtu atakuwa ni mgonjwa kiasi kwamba itampelekea atakuwa hawezi kufunga, au akijilazimisha kufunga atasababisha kifo kwake. Faman kana minkum maridhan au ala safarin, au yeyote atakayekuwa yupo safarini. Lakini isije kwamba umeambiwa faman kana minkum maridhan au ala safarin, eti mtu anajisikia tu ameamka leo mchovu mchovu, anasema mimi leo mgonjwa sifungi. Sio hivyo Waislamu. Au mtu ameamka yeye anasema Bwana Mungu amesema ala safari, ni mtu ambaye alikuwa kwenye safari haruhusiwi kufunga, leo naenda zangu Kariakoo basi sifungi. Hiyo inakuwa sio hivyo. Safari imejumuishwa kwamba ni safari ya masafa marefu, na yule mgonjwa ni mgonjwa ambaye aliyekuwa yuko serious kweli kweli. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa wale ambao hawawezi kabisa hata kulipiza kwa siku za baadaye, wanatakiwa watoe fidia ya chakula kumlisha maskini au kuwafutulisha maskini. Kwa wale ambao hawajiwezi kabisa kwa chochote. Lakini Allah anaendelea kusema faman tatawwa khaira fahuwa khairul lah, na mtu atakayekuwa anafanya kheri basi itakuwa ni kheri kwake. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, lakini funga kwenu, Allahu anasema hii funga kwenu ninyi ni kheri kubwa ikiwa ninyi mnatambua au mnaelewa. Watukufu wa Islam, ama hakika hii ni neema kubwa sana ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa bihurmati qala bila qala babila arwa bila arwa bila saada bila saada babila sadada bila sadada babila inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u ya man yuraja li shadahidi kulliha ya man ilayhi al-mushtaqa wal mafza'u ya man hazainu rizqihi fi qawlikum umnun fa innal khayra 'indaka jima'a ma li siwa faqri ilayka wasila wa bil iftiqari alayki faqr adfa wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Asante Mungu kwa kunipa shufaa na kunijalia uzima